Mwenyewe Kigelegele Yanga ndani ya South Africa.
Sisi hao Machawa ndio sisi, ukipenda tuite makunguni utajua mwenyewe.
Machawa oh. Machawa oh.
Hizo roho mbaya tu, roho za usda.
Yaani wanapoitwa machawa nyie mnalizika tu.
Tena sana waongeze tena, waendelee kuongeza.
Waite hata makunguni.
Wewe tuite hata kunguni, tuite nini? Hiyo ni roho ya usda. Roho ya kwa nini mwenzako ukiona amefanya jambo unataka, sio kila kitu mpaka mfanane. Yaani watu wanakaa wanaongea maneno hivi. Timu yetu sisi kaka ilianza mchakato, yani na wala hata isingetokea kwamba labda sisi serikali yetu pendwa kutusafirisha sisi mashabiki wa Yanga Afrika kutoka Tanzania kuja hapa Afrika Kusini, isingekuwa kwamba wao kutusafirisha, tayari sisi klabu yetu sisi Young Africans tulishalipa 600,000 for everybody, kwa kila mmoja 600,000 umetoa mara.
Sogea hivi kidogo. Mlishalipa laki zenu. Umetoa zako 600,000 tu na yenyewe ukaambiwa imerudi.
Sasa tufanyeje sisi? Si ndio raha tu, ndio raha yetu sisi, tunazidi kufurahi na kuenjoy. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Sasa
mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mambo ni hivi na tunamwambia tumefika kwa South Africa.
safari ya ngapi unafika?
Msema kweli mpenzi wa Mungu.
Safari ya kwanza hii?
Ala,
We, kwa umeenjoy mwanangu. Kwa hata wakikuita chao hamna shida.
nimeenjoy.
Umeiona South Africa.
Wewe niite hata kunguni, niite chawa, niite kunguni, ndio tayari ishafika South Africa, ambao ndio Ulaya ya Afrika.
Ulaya ndogo, Ulaya ya Afrika. Ulaya ya Afrika hii.
Baba njiani huko nilikuwa na baada ya kusogea, kila ninaposogea, kila ukiingia kwenye ile wanasema nini, ile boda,
Kila ukivuka boda.
ukivuka boda unaanza kabla kaharufu kanabadilika badilika. Unaona baada ya kuingia tena kufika sasa kwenye boda ya South Africa mzee, kuna sehemu hapo baba tembea uone. Kuna sehemu baba gari inaenda, tukajikuta tumeingia kwenye giza.
Inaingia potelea gizani huko.
Nikasema Erimari Parangu, what is this now? What is this? Ndio nikakumbuka maneno ya wahenga, nikamwambia jamani, wahenga walisema tembea uyaone. Mimi nikajua labda hiyo sehemu ndio ya kwanza, hatujakaa sawa tena. Sasa si nilikuwa napiga vibe kwenye gari.
Umefika tena. Sasa gizani.
Mara tena watu wanashangaa sauti, anga Afrika, sauti zinashuka. Kawa jamani vipi? Tupo kwenye giza. Yaani kumbe baba huu mlima una sijui barabara imechimbwa, yani sijaelewa.
Tali hiyo. Mambo ya wazungu hayo.
Mambo ya kizungu hayo.
Teknolojia hiyo. Mnakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns.
Tembea uone.
Mnaiona lakini namna ilivyo. Nyie mkiwa na mechi kama hivi kama ilivyokuwa Dar es Salaam, mlikuwa mtaani kumechafuka chafuka, ni hakueleweki.
Oya.
Lakini hapa naona kawaida tu.
Sisi kawaida kivipi? Yaani kawaida kwa hao.
Sioni kwamba wao, yani wao siwaoni wa kama
Yaani sasa mimi nikupe siri. Mamelodi Sundowns huyu. Huyu Mamelodi Sundowns yuko kama, yani jinsi alivyo, yuko ni kama matendo ya wanasimba.
Kivipi yani?
Yaani ni mtu yule wakuvimba, anajiona yeye ndio yeye, wengine nini?
Anavimba. Mwamba. Kwani Simba sio wamba?
Sasa wana uwamba gani Simba? Wana uwamba wa maneno, lakini ukija kwenye pichi hasa miaka 4 kila siku naenda unaishia robo robo, na huu tena ni mwaka wa 5 anaishia robo.
Wamezoea lakini hatua kama hizo zingi.
Ana uwamba gani?
Safari si bado wiki moja baadaye anacheza kwa siku.
Hayo ni maneno. Bado wapi ile ndio imeisha ile ine hene hine babu je kushina ishi.
Imeisha.
Sisi hapo sio kwamba tunamkatia tamaa.
Mnawakatia tamaa wenzenu. Alafu nyewe mnajisahau.
Dalili ya mvua ni mawingu.
Wenzenu ile mechi ile ya Dar es Salaam walikuwa biza na mechi yenu wakasahau ya kwao.
Ndio. Ndio.
Na nyinyi sasa hivi mnasahau ya kwenu.
Wala sisi hatuko bize na mambo yao, wao ndio wako bize na mambo yetu.
We.
Na hata wakati sisi tunakuja hapa South Africa, wao unaona jinsi walivyoanzisha maneno yao mle mitandaoni. Oh, sijui wamesafirishwa machawa nini, na katu wanasahau wao watajua wenyewe.
Mmesafirishwa nyinyi machawa. Na mnapewa mpaka dola 500. Kumbe unarudi na hela nyingi sana nyumbani.
Hiyo ndio roho za husda. Wao wenyewe kina Kisugu au sijui na wenzake au huyo msemaji wa Simba, afisa habari wao amesahau kama hao mashabiki wake walishasafirishwa kwenye timu ya taifa wakapelekwa kwenye mashindano ya AFCON. Kama unakumbuka, ni kuna mtu aliyeuliza, kuna mtu aliuliza labda wenzetu wamelipwa nini, au kuna mwana yangu alisikia amefanya sijui, hakuna.
Hamna.
Ila wewe mwenzako akinani msupport naye kama nchi.
But
Hii sisi tumekuja huku, hatujaja sisi kama Yanga tu, tumekuja pia kama taifa, tumekuja kusapoti taifa letu, isipokuwa mipangilio, na wao wangeandaa mipangilio yao mapema, na wao wangekuwa miongoni kama sisi tulivyokuja huku. Sasa unakurupuka tu, fulani amefanya hivi, na wanapozungumza wajaribu kuzungumza kwa staha, wazungumze kwa mipaka, sio unaongea tu mtu unatoka, you talk too much.
You talk too much.
Why you talk too much? Sijui nini nini. Sisi wewe hujatengwa, sisi wote ni wamoja. Kikubwa mwenzako anapopata mpe support. Acha roho za husda, na ndio maana hamfanikiwi. Kila miaka 5 yote mnaishia robo robo, hata mjiulize ni kwa nini.
Hata kama wangesafirishwa wao wenyewe mngetulia zenu.
Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kumtandika Mamelodi Sundowns. Biashara, imani na vya kuuza uwe navyo, tuna imani ya kumpiga Mamelodi Sundowns, anapigwa, tunaingia nusu finali na yeye mwenyewe tayari hivi tumeshazipata za chini chini. Ala, Yanga tunaogopeka, Yanga tunaheshimika. Unavyoona kwamba sisi ni Yanga Afrika, sisi ndio vijana wa Afrika.
Unyama mwingi hapa. Balaa lipo hapa.
Baba unaambiwaje? Alivyosikia Yanga tupo njiani, kina Kigelegele mwalimu, kina Machawa. Yes.
Machawa full nondo.
Sisi hao umia, umia, umia sasa.
Pro Max. Basi mwanangu, mimi nikushukuru sana.
Kwa hiyo sikia, ngoja nikwambie, walivyosikia tunakuja, wameenda kukodi mashabiki sijui wa Kaizer Chiefs, wanaenda kuwachukua mashabiki wa Orlando, mashabiki wa nani, eti wanawalipa waje kushangilia pale.
Niwachie nguvu ya baadaye. Niambie. We, Orlando.
Lakini sasa watakachokutana nacho pale uwanjani, wale wote wataanza kushangilia Young Africans. Hii nakupa.
Watasilimu pale pale.
Hii nakupa hii. Wewe subiri uone game.
Pia baadaye.
Mtu analeta mashabiki anawalipa, alafu uwanjani sasa ile burudani inayotolewa na Yanga.
Wa.
Unashangaa leo, leo ndio leo.
Nimeelewa jambo.
Mimi si nakwambia. Kwa kikubwa baba, we kula, kunywa, enjoy, wait the time of the game. Kama hivi unaona game ni saa 3, lakini tayari watu sisi tunajiamini na matokeo. Mapema sana. Chawa Pro Max, I'm here. Chawa Pro Max, I'm here. Kwani unaumia?
Wa.
Umia sasa sisi Tanzania Young Africans, there's no team can compare this.
Umiza na nini bwana? Bwana, shukrani sana bwana.
Asante.